Tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa viongozi wetu wakuu wa Chama cha Mapinduzi na serikali zetu hizi mbili. Kwanza, salamu za dhati kabisa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya nchi yetu, kwanza ya kuweka amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini la pili kutuletea maendeleo ya kasi. Na juzi tumesikia kwamba bajeti ya serikali imeongezeka, lakini pia kuna mambo mengi mazuri, miradi ya maendeleo inakamilishwa, lakini pia na miradi mingine mipya mingi inaendelezwa na mingine imeibuliwa. Kwa hiyo kwa hili tunawashukuru sana viongozi wetu. Lakini la pili tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi nzuri ya kutuletea maendeleo katika nchi yetu ya Zanzibar, lakini pia kwa juzi kusoma bajeti nzuri sana ya serikali ambayo inaenda kuleta pia maendeleo makubwa katika kipindi hichi cha mwaka huu 2024 2025. Ndugu wajumbe wa Baraza Kuu la UVCCM la wilaya, nimeambiwa hapa kama baraza kuu hili linafanyika kwa mujibu wa kanuni na kikao hichi ni kikao cha kawaida cha baraza hili. Mimi ninapenda tena kutoa shukrani zangu za dhati kuridhia kuwa mimi mgeni rasmi katika baraza hili, na mimi leo nitazungumza hapa mbele yenu mambo machache sana kama manne hivi. La kwanza, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tuendelee kuwatetea na kuwapigania vijana wenzetu waliokuwepo katika maeneo mbalimbali. Tukumbuke kwamba sisi kama baraza la vijana la wilaya hii ni viongozi ambao tumepigiwa kura kutoka katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya mjini. Kwa hiyo sisi tunawakilisha vijana wenzetu waliokuwepo kwenye matawi, waliokuwepo kwenye wadi na kwenye majimbo, ikiwa sisi ndio wawakilishi wao. Kwa hiyo kama sisi wawakilishi wao, vijana katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii ya mjini wana changamoto nyingi, lakini changamoto moja ambayo mbaya inaleta matatizo ya kisaikolojia, lakini inaharibu mustakabali mzuri wa maisha ya vijana wetu, lakini pia wanapata msongo wa mawazo na wanapata aibu, ni ajenda ya udhalilishaji. Tunawaomba sana sisi tukiwa kama viongozi wa umoja wa vijana, jambo hili kwanza tulikemee kwa nguvu zetu zote, lakini la pili, sisi tuwe ni marefari na wasimamizi wazuri katika maeneo yetu. Kwanza kuendelea kutoa elimu ya kukataa udhalilishaji wa aina zote wanazofanyiwa vijana wenzetu, watoto na watu wengine katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Lakini pia sisi tuwe ndo watetezi, maana baadhi ya wakati inatokea kesi ya udhalilishaji, familia zinasema tumalizane katika familia. Sisi kama umoja wa vijana tutasimamia jukumu hili, kwa sababu wanaofanyiwa vitendo hivyo ni vijana wenzetu. Mtashuhudia juzi tu kuna kijana mwenzetu kutoka kule Tanzania, mkoa wa Kagera, Bukoba kule, amekatwa katwa viungo, lakini viungo vile hakukatwa na mtu ambaye tumeambiwa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na jeshi la polisi, maana yake mpaka familia yake pia inahusika. Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana tuendelee kusimamia swala la udhalilishaji katika maeneo yetu, tutoe elimu kwa vijana wenzetu, lakini pia tuhakikishe kwamba hatufumbii macho jambo hili, na ikitokea jambo hili kama hili baya katika eneo lako au katika wilaya, katika shehia, unatakiwa wewe uwe wa kwanza kwenda kutoa taarifa polisi, ili polisi nao wachukue jitihada zao na kesi ile iende mahakamani na waliofanya jambo hilo waweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo natoa wito kwenye baraza kuu hili la umoja wa vijana, hili inawezekana kwenye kanuni yetu ya umoja wa vijana msilione moja kwa moja, lakini sisi kama umoja wa vijana tuna jukumu la kuhakikisha kwamba vijana wote wa nchi hii wanakuwa salama, lakini pia wanaendelea kunufaika na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana, lakini pia na kuwalinda katika makuzi yao na kujiletea maendeleo wenyewe. Kwa hili nilikuwa naomba sana kama umoja wa vijana, baraza hili la wilaya, tuendelee kulisimamia katika maeneo yetu ili jambo hili liweze kuondoka kabisa.
Baada ya hayo, nawashukuru sana na natamka rasmi kwamba Baraza Kuu la UVCCM wilaya Mjini nimelifungua leo tarehe 20 mwezi wa 6 2024. Baraza Kuu la wilaya Mjini nimelifungua rasmi.
Ndugu mgeni rasmi, UVCCM wilaya Mjini katika kipindi cha miezi 6 tumeshiriki katika shughuli mbalimbali za chama na serikali. Hii inaonyesha ni kwa namna gani tunaunga mkono juhudi na jitihada zinazofanywa na viongozi wetu wakuu wa chama na serikali. Ndugu mgeni rasmi, tumeshiriki katika matembezi maalum ya kuadhimisha sherehe za miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi hayo yalifanyika mnamo mwaka 1972 kwa lengo la kuwagomboa Wazanzibari kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Matembezi hayo yalizinduliwa na mgeni rasmi makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, mkoa wa Kusini Pemba, tarehe 28 Disemba 2023 katika viwanja vya Makontena na kufungwa rasmi na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Tanzania, katika mkoa wa Mjini, viwanja vya Maisara, wilaya ya Mjini, mnamo tarehe 10 Januari 2024.
Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa ratiba nimepewa nije kutoa neno la shukurani. Lakini kabla sijatoa neno la shukurani, kwa ruhusa yako kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha siku ya leo katika kikao chetu cha kikanuni cha baraza la UVCCM wilaya ya Mjini. Kipekee nichukue nafasi hii kukushukuru kwanza kwa kukubali mwaliko huu, kama ambavyo mwenyewe umesema toka kuchaguliwa hili ni baraza lako la kwanza kuweza kuhudhuria. Sisi Umoja wa Vijana wilaya ya Mjini tunakushukuru kwanza kwa kupokea mwaliko wetu na kuungana nasi siku ya leo. La pili, nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa baraza hili la Umoja wa Vijana wilaya ya Mjini kuendelea kukupongeza ndugu naibu katibu mkuu kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Toka kuteuliwa kwako hujalala, unahangaika asubuhi na mchana kwa maslahi ya jumuiya yetu, kwa maslahi ya chama chetu. Tumpongezeni sana ndugu naibu katibu. Lakini ndugu naibu katibu mkuu, sitaki kutoa hotuba kwa maana mengi yamezungumzwa na mazuri. Wote waliokuja kuzungumza hapa wana maneno matamu na mazuri. Lakini neno moja ambalo Mneki ameligusia na mimi nataka nilitilie nyama kidogo, kuwa tunapokwenda ni 2025. 2025 kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu, nafasi zote tunakwenda kugombea tena, nafasi ya Mheshimiwa Rais, nafasi ya wabunge, nafasi ya wakilishi, nafasi ya madiwani. Sote tumekubaliana nafasi ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan ni nafasi ya fomu moja, kwa maana tunaendelea nao. Lakini nafasi za wawakilishi, wabunge na madiwani, nafasi zile zipo wazi. Kila mmoja anayo nafasi, anayo fursa ya kuweza kugombania. Ukishakujipima, uwezo unao, nguvu unazo, pumzi unazo, ni ruksa kugombania. Msiogope vijana. Nimetolewa mfano mimi hapa 2012 nilikuwa mwenyekiti wa wadi ya Urusi ndani ya jimbo la Jang'ombe. Nilikuwa mjumbe katika kikao kama hiki cha baraza. Nikajipima, nikaona nguvu nazo, pumzi nazo, nikachukua fomu. Baada ya kuchukua fomu tulikuwa watu 11. Kwa bahati njema katika wale 11 mimi nikatokea Wa mwanzo. Wa pili yangu nilimpita kwa kura zinafika 31. Mimi nilipata 51, yeye akapata kura 20. Kwa hiyo vijana, nasema kila nikizungumza na vijana napenda kurejea hii sentence: tusiogope, tusiwe madaraja ya watu kutupandia tukafika wao wakafika, sisi tukawa pale. Tujaribu, tusiogope. Kwa hiyo nimesema niseme hilo. Hata ndugu yangu Muksin wakati anataka kwenda kugombea uneki, tulipata nafasi ya kukutana. Alikuja kuchukua ushauri, nataka kwenda. Nikamwambia ruksa, nenda. Nini nifanye? Hiki na hiki na hiki, nenda kafanye. Amekwenda leo, amekuwa mneki, anawakilisha kundi la vijana, mpaka mimi nimo ndani ya humo vijana. Mimi ni kijana mwenzenu, msione tu hizi mvi nini na nini, lakini bado ni kijana mwenzenu. Vijana oye! Kwa hiyo tujaribuni, tusiogope. Lakini pia niwaombe ndugu vijana, kabla sijatoa neno la shukurani, tuendelee kuwasemea vizuri viongozi wetu. Kazi kubwa ambayo wanayofanya viongozi wetu, marais wetu hawa, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Dr. Samia Suluhu Hassan, wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa hali ya juu. Tuendelee kuwasemea vizuri, tuendelee kuwatia moyo, tuendelee kuwaombea dua.